It's Friday once again, ladies and gentlemen, brothers and sisters, of course, Social Buzz ndo kitu ambacho sehemu pekee ambayo inakupa nafasi ya wewe kuenjoy na zile info zote zinazo make headlines, iwe ni Bongo Tanzania, hata nje ya Bongo Tanzania pia. Mimi naitwa John Jackson, msanuaji. E bana, kama isingekuwa hapa nilipo leo, labda ungeweza kunikuta nikiwa kwenye sehemu fulani hivi nafyatua matofali, kwa sababu moja kati ya kipaji kingine ambacho nilichokuwa nacho ni kufyatua matofali. Vipi kwa mshikaji wetu Rayvanny kutoka WCB Wasafi?
Si ningekuwa nani sasa hivi? Ningekuwa tu mwana tu, sina jobless mtaani tu ningekuwepo, kwa sababu sidhani kama kuna kitu ningefanya. Nisingeweza kufanya kazi nyingine, labda uchoraji, si mambo ya nini, nisingeweza. Ningeona atanichanganya. Vitu vingi, lakini vingi sipendi kufanya. Mimi naweza kujenga. Ni fundi. Nilikuwa nazunguka sana mafundi. Kujenga nyumba ya. Kujenga nyumba pia naweza kuchora kwenye masaluni, majina nini. Ya graphics nini, vitu vyote naweza. Sipendi kuvifanya. Napenda sana kuimba. Ndio maana ni deal sana na kuimba.
E bana, The Game ameamua kukanusha taarifa ambayo imekuwa ikisambaa mitandaoni kwamba amempa mimba binti wa miaka 15 kutoka United Kingdom. Na of course mtu mzima The Game alifunguka kupitia mtandao wa Complex, umeona bana, na kusema kwamba taarifa hizo za kumpa ujauzito binti wa miaka 15 ni za uongo kutokana na kwamba hakuwahi kukutana wala kuongea na huyo binti katika maisha yake yote. Kwa hizi taarifa ambazo zinaendelea mitandaoni kwamba jamaa amempa ujauzito yule binti hazina ukweli wowote, kwa sababu yeye mwenyewe amefunguka. So tusubiri tuone itakuwaje. Yo, wakazi wa Sumbawanga, siku ya kesho najua mtaenjoy sana na msimu wa Tigo Fiesta 2017, umeona bana, and of course miongoni mwa wasanii ambao wataumiza ni pamoja na Barnaba Boy Classic, ambaye kama ulikuwa bado unajiuliza imekuwaje ametengeneza ngoma ya mapenzi jeneza, basi it is your time now kuweza kufahamu kupitia Social Buzz ya Clouds TV baby.
Mapenzi ni kitu ambacho kimetawala kwenye maisha yetu wanadamu kwa kiasi kikubwa sana, hususan asilimia 80, 90, 75. Mapenzi yana nguvu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Haijalishi iwe boyfriend na girlfriend, iwe husband to wife, lakini mapenzi yana nguvu. Elewa vizuri, na ukimpenda mtu na mtu akakudestroy kipindi unampenda mtu na wewe hujawahi kumdestroy, au yule ulimwekea malengo ukapotezana naye malengo, afu kama ulikuwa na nia naye, mara nyingi kama hauko strong kwenye maamuzi saa zingine kama kijana au kwa mtu yoyote, haijalishi sio kijana, inaweza ikakutoa kwenye nje ya ramani ya plani ya maisha yako au kukuharibia hata ndoto zako, na wengine upelekea wanakufa kabisa kwa ajili ya mapenzi, wanajinyonga tunasikia. Kwa maana yake mapenzi, kupata maumivu kutoka kwa mtu fulani kwa aina ya mapenzi, maana yake inaweza kukutengenezea kitu ambacho kinaweza kukupoteza kwenye ramani ya maisha na kukupoteza hata uhai. And that's it, nikaita mapenzi jeneza.
Yo, kwa chochote ambacho unahitaji kushare na mimi, check me out kwenye page yangu ya Instagram, mimi nafahamika kama JohnJackson_TZ. Usisahau pia kupitia page zetu za Instagram, Facebook, Twitter na YouTube. Of course, sasa hivi kwenye YouTube pale unakuwa unapata nafasi ya kuweza kutazama show zote za msimu wa Tigo Fiesta 2017, lakini pia info nyingine kibao unakuwa unazipata pale kupitia YouTube channel ya CLOUDSMEDIA. Of course, fanya kusanukia huo mchongo. Mimi naitwa John Jackson msanuaji, nikutakie weekend njema.